Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba mkurugenzi mtendaji wa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA amesema kwamba ahadi ni deni na umefika wakati wa kuitimiza kwenye mkutano wa ICPD. Wakimbizi kutoka Sudani Kusini walioko DRC Congo waanza kurejea nyumbani kufuatia matumaini ya amani. Na mashinani leo tuko Gambia, utasikia ujumbe kutoka kwa makamu wa rais kuhusu mchango wa afya ya uzazi kwa wanawake nchini humo. Hujambo popote ulipo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Jina langu ni Flora Nducha na karibu tusote leo, ikiwa ni siku ya Jumatano ya Novemba 13 mwaka 2019. Tuanzie Nairobi, Kenya. Miaka 25 iliyopita dunia iliweka ahadi ya kuhakikisha afya ya uzazi kwa wanawake na wasichana kuwa ni haki ya msingi ili kuwawezesha kuwa huru na kufanya maamuzi katika maisha yao. Lakini sasa umewadia wakati wa kutimiza ahadi hiyo kwa vitendo, kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA, Dr. Natalia Kanem. Priscilla Leconte anatupasha zaidi.
Daktari Kanem ameyasema hayo katika mkutano wa maadhimisho ya miaka 25 ya azimio la ahadi hiyo ya ICPD mjini Nairobi, Kenya, na kukumbusha kwamba miaka 25 iliyopita dunia ilikuwa mahali tofauti sana. Simu ya rununu ilikuwa inaenea ndani ya mkomba, lakini leo hii dunia nzima inaenea katika simu ya rununu. Pia amesema miaka hiyo 25 iliyopita watu walikuwa wanaendesha magari. Leo hii magari yanaweza kuendesha watu. Wakati huo wanasayansi walianza kuweka data za viasili nasaba na sasa unaweza kubaini kiasili nasaba chako mwenyewe. Daktari Kanem amesisitiza kuwa kuna hatua kubwa zilizopigwa katika maeneo mengi, lakini anahoji kwa nini hatushuhudie hatua hizo kubwa katika masuala ya afya ya wanawake na haki zao, wakati miaka 20 iliyopita viongozi wa dunia walikubaliana kuwa afya ya uzazi na haki ni kipaumbele cha dunia. Amesema viongozi hao walitoa wito wa upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi kote duniani. Nafis Sadiki kutoka UNFPA alikuwa katibu mkuu wa mkutano huo miaka 25 iliyopita.
Familia zenye afya bora zinaundwa kwa chaguo na sio kwa kubahatisha.
UNFPA inasema hata hivyo, leo hii zaidi ya wanawake milioni 200 bado hawawezi kupata huduma za kisasa za uzazi wa mpango, ingawa vifo vya kina mama wakati wa kujifungua vimepungua kwa asilimia 40. Hata hivyo, amesema wito wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake ni changamoto, kwani leo hii bado mwanamke mmoja kati ya watatu anapitia ukatili wa kijinsia katika maisha yake. Viongozi waliweka ahadi miaka 25 iliyopita na Daktari Kanem anasisitiza sasa ni wakati wa kutimiza kwa vitendo.
Wanawake na wasichana wamesubiri vya kutosha. Umewadia wakati sisi wote tuongeze kasi.
Mkutano huo wa kimataifa wa ICPD 25 umewaleta pamoja zaidi ya washiriki 6,000 wakiwemo viongozi wa dunia, wanazuoni, wanaharakati, viongozi wa kidini na wadau wengine kwa lengo moja la kutoa wito wa kuchukua hatua kutokomeza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, ukatili wa kijinsia na kukidhi mahitaji ya uzazi wa mpango ndani ya miaka 10. Mkutano huo utakunja jamvi Novemba tarehe 14.
Tukisalia Nairobi, Kenya, mkutano wa maadhimisho ya 25 ya azimio la ICPD ukiendelea jijini Nairobi, imeelezwa kuwa mchango wa vijana ni muhimu sana katika utekelezaji wake, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke au msichana yoyote anayesalia nyuma katika ajenda ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Kauli hiyo inaungwa mkono pia na washiriki mbalimbali walioko katika mkutano huo, akiwemo Sima Bateyunga. Huyu ni mshiriki kutoka shirika lisilo la serikali la Restless Development nchini Tanzania ambalo linajikita zaidi na masuala ya vijana. Anasema mkutano huo umekuja kwa wakati mwafaka.
Mkutano huu utakuwa manufaa makubwa sana. Ukiangalia katika mkutano huu wameongelea sana kuhusu swala la ushirikishaji wa vijana, ambacho ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo wameongelea of course kuhusu kuna nini ambacho kimefanyika mpaka saa hizi kutoka miaka 25 iliyopita, ambao kumeonekana kuna vitu vimefanyika, lakini bado kuna unfinished business ambayo ina maana serikali ndio ziweza kujicommit kuahidi kwamba hivyo ni vitu watakavyotekeleza. Kwa hiyo ina maana inakuwa ni kama wake up call Waweze kujua sasa jinsi gani ya kuweza kufikia hilo.
Na kwa upande wake anasema kikubwa zaidi katika mkutano huo.
Lakini kikubwa ambacho nimekichukua ni kwamba kila kitu kinachokuwa kinaongelewa ni ushirikishaji wa vijana katika kutengeneza program, kutengeneza sera, kutekeleza hizo sera pamoja na kufanya ufuatiliaji pamoja na tathmini. Ili kwa sababu ina maana hii miradi ambayo inafanya program ambazo zilizopo, ina maana ili ziweze kuwashika vijana ni vizuri wakawa wameweza kushirikishwa, ndio itakuwa rahisi.
Na kama nilivyokuahidi, punde tutaelekea mashinani ambako tutasikia ujumbe kutoka kwa makamu wa rais wa serikali ya Gambia, Bi Isatou Touray. Baki nami.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Na ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Na kumbuka unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, ukasikiliza makala na kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Wakimbizi kutoka Sudani Kusini waliokimbilia nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaendelea kurejea nyumbani kufuatia hali ya kutengamaa tangu kutiwa saini kwa mkataba wa amani hapo Septemba mwaka 2018. Tupate taarifa kamili na John Kibego.
Katika mpaka wa DRC na Sudani Kusini kuna mji wa Ezo ambako watu karibu 7 wanawasili kila wiki, ambako wanapimwa na wahudumu wa afya kwa ajili ya kuchunguzwa Ebola. Kufikia sasa kaya 1251 za wakimbizi wanaorejea makwao zimeandikishwa katika mji wa Ezo. Victoria Emilia ni mama wa watoto 7 kutoka Sudani Kusini ambaye alirejea nyumbani Ezo mwezi Machi wakati aliposikia kwamba kuna amani.
Tulirejea kwa sababu tulisikia kwamba mchakato wa amani unaendelea vizuri, na tulisikia pia kupitia redio kwamba wale waliokuwa wamesaka hifadhi nchi jirani warejee nyumbani. Tuliposikia hivyo tulifurahi sana kwa sababu nyumbani ni nyumbani, na ndio sababu tuliamua kurejea.
Hata hivyo, ukosefu wa shule ulimlazimu kuacha watoto wengine nchini DRC. Kwa wanaorejea nyumbani hakuna shule, lakini takribani watoto 70 wa umri wa kwenda shule wanaorejea kutoka DRC wanasomea chini ya mti. Justin mwenye umri wa miaka 7 ni mmoja wao na ana ndoto kubwa.
My name is Justin.
Jina langu ni Justin.
I am in class 4.
Niko DaresSalaam. Ningependa kuwa daktari.
I want to be a doctor.
Walimu wa kujitolea wanaendesha masomo kwa watoto hao bila malipo. Hata hivyo, mengi zaidi yanahitajika kufanyika kama anavyosema Christopher Murenga, afisa mkuu wa ofisi ya operesheni ya mbio.
The school should also be uphold.
Shule inahitaji kuimarishwa.
It already has 68 students, but the total count, I think, should go well above that.
Kwa sasa ina wanafunzi 68, lakini nadhani idadi inahitaji kuwa juu zaidi.
And this would be a very
Na hii itakuwa ni muhimu sana kufanya kwa sababu tunafahamu kwamba elimu ni chachu ya maendeleo na ina mchango katika amani.
important thing to do because education is one of the key drivers for development. It's also a key driver for peace.
Kadri watu wanavyopata maarifa, ndivyo kuna uwezekano wa kujihusisha na shughuli za amani.
The more knowledge people have, the more they are likely to engage in peaceful and constructive activities.
Kwa hiyo hili ni moja ya vitu tunavyofuatilia.
So this is one of the things that we're looking at.
Kwa sasa matumaini ni kwamba amani itasalia nchini Sudani Kusini na kwamba mashirika mbalimbali yatachangia katika kuhakikisha mahitaji muhimu ya jamii kwa watu wanaorejea yanapatikana.
Na sasa tunaenda mashinani ambapo nimekueleza kwamba leo tunaye makamu wa rais wa Gambia Bi Isatou Touray. Yeye anatupa ujumbe kuhusu ahadi yake katika harakati za kuhakikisha afya bora ya uzazi kwa wanawake wa Gambia.
I march for the Gambian woman living with obstructive fistula, isolated by her community for suffering a childbirth injury she never asked for.
Nachukua hatua kwa sababu ya mwanamke wa Gambia anayeishi na fistula, aliyetengwa na jamii yake kwa sababu ya jeraha lililotokana na kujifungua, ambalo hakuliliomba.
The woman whose chances of regaining her health, dignity and confidence are very slim.
Mwanamke ambaye fursa za kupata hadhi ya afya yake ya kujiamini ni ndogo sana.
I march to show our commitment to ensuring Gambian women everywhere live fistula-free lives and enjoy the best attainable state of physical and mental health.
Nachukua hatua kuonyesha dhamira yetu ya kuhakikisha kuwa wanawake wa Gambia kila mahali wanaishi maisha bila fistula na kufurahia hali bora ya afya ya kimwili na kiakili. Tunavyoelekea Nairobi kutia nguvu ahadi yetu kwa idadi ya msingi ya watu, nachukua hatua.
As we head to Nairobi to renew our commitment to deliver for key populations, I march.
Asante sana Bi Isatou Touray, makamu wa rais wa Gambia, kwa ujumbe huo ambao Kisha mwisho wa habari za UN kwa hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Na kukumbusha tu habari zingine za UN zitakujia hapo kesho, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utaweza kupata taarifa mbalimbali, na usisahau pia kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki na mpiga picha Grace Kaneiya, naitwa Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani. Asante na kwaherini.